Habari za wakati huu mwana Mo7 News TV, ni kukaribisha tena katika kilinge chetu ambacho tunakutana kila siku na nakuwa na kujuza habari mbalimbali za watu mashuhuri ndani na nje ya Tanzania. Lakini leo katika kilinge chetu nakuletea habari inayomhusu mwanadada Chuchuhansy, mwigizaji huyu wa filamu Tanzania. Mwanadada Chuchuhansy katika ukurasa wake Instagram ameandika ujumbe wenye maneno makali, ujumbe wenye maneno ya hekima, ujumbe wenye maneno kama yote ambayo nitakusomea hapo baadaye na kuweza kujua nini alichoandika. Lakini maneno hayo yamemlenga nani? Maneno hayo yamemlenga Mwijaku, mmoja watu maarufu pia kupitia mitandao ya kijamii. Kama ni mfuatiliaji utakuwa umepata kumfahamu Mwijaku. Amekuwa akiwasema watu hadharani bila uoga. Lakini katika ukurasa huu wa Chuchuhansy ameposti video ambayo ikimuonesha Mwijaku akihojiwa na chombo fulani cha habari cha online TV akieleza juu ya mwanadada kupiga picha akiwa amemkabidhi mkoba msanii wake mpya anayejulikana kwa jina la Ronze Official. Sasa baada ya tuhuma hizo kwamba mwanadada Chuchuhansy anatoka na huyo Ronze ili kusudi kupoza machungu yanayosemekana kwamba ameachana na mzazi mwenzie Vincent Kigosi. Chuchuhansy ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kukanusha kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa na Mwijaku katika hiyo interview ambayo imefanywa na online TV, akisema kwamba anashangaa sana Chuchuhansy kumbebesha mkoba huyo kijana, huenda labda anambemenda na vitu kama hivyo. Lakini Chuchuhansy inaonekana amekasirishwa na Mwijaku kuongea maneno kama hayo na ameamua kumjibu live kupitia ukurasa wake wa Instagram. Chuchuhansy ameandika kama ifuatavyo: Mwijaku, Mwijaku. Ameandika hivyo mara mbili na kumtag na kuandika, usipende kumuongelea mtu usiyemjua na vitu usivyovijua. Moja, huyo ni msanii wangu Ronze Official, so ukianza kumuongelea in negative ways unamharibu kisaikolojia. Lakini cha pili ameandika, then you are going too far kumzungumzia my personal issue, don't take advantage kwa vitu usivyovijua. Kama vikiki unavyovitafuta usiharibu brand za watu. Nime take time kujitengenezea mpaka hapa nilipofika, tusichafuliane. Lakini cha tatu, kwa lugha ya picha, tulipiga picha tu, wala sikujua kama ingetafsiri hichi, ila kwa baadhi ya my fans. So kwa yeyote aliyechukulia mtazamo hasi, I'm sorry. Kikubwa msapotini huyu mtoto afikie malengo yake na sio kuwa na mtazamo hasi. No research, no right to speak. Anamalizia kwa kuandika hivyo Chuchuhansy katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia amesema this pic is too innocent, kwa maana ya kwamba hii picha jamani haihusiani na hayo ambayo inazungumza, na maana yeye hana hatia katika hilo. This is Mo7 News TV. Endelea kuwa nasi, endelea kubaki nasi, endelea kusubscribe katika ukurasa wetu.